Nakupenda Tenya. Nakupenda sana.
Zumba.
Naam.
Njoo mara moja. Wakija wale watu walioenda kusafisha makaburi, waambie nimeenda bomba mbili narudi jioni. Sawa? Hakikisha ufanye kazi zako kwa makini.
Sawa shangazi.
Vipi?
Baba, binafsi sijajua kwa nini tumeacha kwenda kupalilia makaburi ya wapendwa wetu.
Mwanangu, nafsi yangu tu imekataa.
Baba, nafsi inakataa tu bila sababu ya msingi.
Unajua kuna mzigo huko hapa ndani ambayo ni pesa ya wana kikundi. Sasa sikuwa nimeiweka sehemu salama, ndio maana nimerudi hivyo ili niiweke vizuri.
Baba, nani anaweza kuiba pesa yako humu ndani na aliyebakia nyumbani ni Zumba peke yake? Au naye umwamini?
Mwanangu, binadamu sisi tunafanana rangi tu, lakini kwenye mioyo yetu hatufanani hata kidogo.
Wakati mwingine hata rangi hatufanani baba. Ila baba umefanya jambo la maana sana. Mimi mwenyewe pia simwamini shemeji Zumba. Anaweza kaiba ile pesa ya kikundi akakuachia deni kubwa.
Nende Dausi na muamini Zumba shemeji yako?
Nimwamini mimi nimezaliwa naye.
Basi wanangu, naomba twendeni tukapumzike ili zoezi tutalifanya siku nyingine kama nilivyowaahidi. Sawa? Haya.
Ziko wapi? Nitafanya nini? Haya.
Baba, umepatwa na nini?
Hisia zangu zilikuwa za kweli mwanangu Husna.
Kwa nini kimetokea?
Pesa za wanakikundi zimeibwa humu ndani mwanangu. Sijui nitafanya nini mimi.
Kwani lakini nani atakuwa ameingia chumbani kwako na kuiba pesa baba? Maana itakuwa ni ajabu sana.
Sina la kusema mwanangu Husna. Mimi na wewe hatukuwepo hapa ndani. Sina la kukujibu.
Mume wangu, mbona unawaza hivyo? Usiwaze matatizo ya humu ndani. Itaisha tu ipo siku.
Wewe Zumba.
Kiukweli imetoa.
Zumba. Wewe Zumba wewe. Wewe. Zumba. Wewe. Zumba. Zumba.
Baba. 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 Dalia, kimetokea nini kwa baba?
Baba amekuja hapa kwa hasira sana huku akiwa ameshika panga mkononi. Akafika hapa pumzi na hisi ikakata akaanguka hapa chini.
Kwa taarifa yako, mumeo ndio chanzo cha tatizo la baba. Sasa wale wako asipate unafuu.
Dada, niweke wazi, Zumba amefanya nini?
Ameiba pesa ya baba ndani. Na kwa sababu hiyo yeye ndiye alikuwa mtu pekee aliyebaki hapa.
Baba, yaani yeye bado tumsaidie mzee, mna kazi ya kubishana tu. Hivi nyie mna akili kweli?
Mtenya, umenifanya nini?
Nilikwambia mi fundi sina gashombovu.
Nimetembea na wanaume wengi sana ambao hata idadi siikumbuki, lakini sijawahi kukutana na kitu kama hichi leo. Au umekula mkongo nini?
Hii ni zaidi ya mkongo, na hapo sijatumia mkongo.
Tatizo lako unakaa muda mrefu sana, hata kuja kunitembelea hauji,
Unajua kwa nini?
wala sijui.
Tatizo lako unapenda sana pesa, hali inayonipelekea wakati sina pesa nishindwe hata kuja kukusalimia.
Jamani baby, mapenzi bila pesa si kitu. Wewe unakosa hata shilingi 10,000 kuja kuniona hata kwa wiki mara moja.
Wewe Rukia, njoo fungue. Ah, hutaki kufungua eh? Au ni ubomoe mlango hapo sasa utengeneza mwenyewe? Ulikuwa na nani humu ndani? Mbona umechelewa kuja kufungua mlango?
Nilikuwa nimelala. Usiniumize kibopa. Nilikuwa nimelala. Pia kelele zako ndo zimenifanya nimeamka.
Nakupenda Kibopa, nakupenda sana. Unajua mimi ni mke wako mtarajiwa, pia mimi ni wako. Isitoshe mimi ni mtu mzima, najitambua, siwezi kumwingiza fara yoyote humu ndani.
Lakini hii sio kawaida yako mpenzi. Huku nyuma mbona kuwa hivyo? Kwa nini lakini?
Relax baby, nakupenda, mimi ni wako leo na hata kesho. Nakupenda.
Leta pesa hiyo. Alafu niambie umetoa wapi. Naichukua hii pesa. Hakikisha jioni tukionana unaniambia umeitoa wapi. Na isiwe kwa mwanaume.
Sijui hata nifanye nini. Nadaiwa hela ya kodi ya chumba changu, sina hata mia.
Usijali mpenzi wangu Rukia, kuwa na amani, kuwa mvumilivu, na kuhusu pesa ya kodi aliyochukua nitakupa nyingine.
Tena wewe hujui tu, nimeishi na Kibopa takribani kwenye mahusiano takribani miaka 2, sijai hata siku moja kupata furaha ya mapenzi.
Unataka nini kwangu?
Nahitaji unitoe hapa, maana hapa nilipo ni jela bubu.
Nitakusaidia. Kuwa na amani. Na kuhusu pesa aliyochukua nitakuletea nyingine.
Sawa.
Baba.
Mwanangu,
Abe baba.
naomba mnipishe. Niongee na Zumba kidogo.
Sawa baba.
We Zumba. Zumba.
Naam baba.
Kuna upotevu wa pesa humu ndani. Je, unafahamu lolote kuhusu upotevu wa pesa hizi?
Hapana, sifahamu chochote mzee wangu.
Wakati sisi tunaondoka kwenda makaburini, nyuma yetu wewe ulitoka hapa ndani?
Hapana.
Sasa kwa mazingira yanavyoonyesha hivi, wewe unaweza kukwepa ukiambiwa kwamba wewe ndio mwizi ulioiba hizi pesa humu ndani?
Sijawahi kuiba na sitokuja kuiba maisha yangu yote.
Sasa kama wewe unasema haujaiba pesa humu ndani, haina shida. Mimi nakupa kazi wewe. Nakupa kazi moja tu.
Kazi gani mzee wangu? Maana mimi sijazoea kazi ngumu ngumu.
Mtoto wa kiume unasema huna uzoefu na kazi ngumu. Kazi ninayokupa mimi, naomba uniletee mwizi wangu alioiba pesa zangu humu ndani. Ukishindwa, maanake wewe ndio utakayekuwa ndio mwizi uliyeiba pesa humu ndani. Sawa? Na adhabu yake itakuwa kubwa na utaijutia. Toka kwenye macho yangu hapa. Ondoka, usiniangalie mimi.
Huu ni mwanzo tu. Usiposikiliza ushauri wangu, nyumba hii utaiona chungu. Fala wewe.
Kibopa vipi?
Safi mzima.
Mzima za wewe?
Niambie wangu.
Safi za siku.
Namshukuru Mungu.
Nimekumisi sana isi.
Unizidi mimi.
Kweli? Yes. Niambie.
Leila,
Yes.
naomba kuongea na wewe kama hutojali.
Sina muda wa kupoteza hapa. Nawahi nyumbani kaka na tatizo.
Naomba unielewe. Nina jambo muhimu sana kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu.
Okay, nakubali kwa sharti moja tu. Ila naomba tutafute sehemu tulivu ili tukaongee huko. Mimi sitaki macho ya watu. Mimi ni mtu mzima ujue.
Kwa utu uzima gani ulionao?
We chizi nini? Unadhani umri wako unaweza kujilinganisha na mimi? Twende bwana.
Ni muda mwafaka sasa
Wakufanya nini?
kuwa wawili kama mke na mume, ndoto ambayo tumeota kwa muda mrefu sana.
Kibopa, unanichukuliaje mimi kwa mfano?
Na kuchukulia kama mchumba wangu ambaye leo na kesho unaweza kuwa mama watoto wangu.
Kibopa, nimekuzidi kwa miaka mingi sana. Unawezaje kusema kwamba unataka kunioa mimi? Ni bora tubaki hivi tunavyojiiba kuliko kuishi mimi na wewe.
Ili kukuoa wewe natakiwa nifikishe umri gani?
Wakati unaongezeka umri, mimi si nitakuwa nimezeeka.
Leila,
Hata kama ningekubali, una pesa ya kuanzisha maisha mimi na wewe? Mtoto mdogo bado unakula kwa mama, kulala kwa mama yako. Wow.
nikwambia mimi ndo Kibopa. Achana na moto huu.
Nipe mpango wako sasa. Tutafanya nini na nini?
Hapo ndo master plan.
Nadhani hii pesa inatosha kupanga chumba, chakula, kuanzisha biashara ndogo. Ila sasa naomba kuondoka na hii pesa. Tukikaa tukitulia, tutajua tufanye nini.
Sasa wale wako kwa panga mipango yako baada ya kupanga mipango yetu. Hapo ndo utaponijua mimi ni nani. Kibopa au Walimbucha?
Na wewe kipenzi, kila laheri.
Pole mume wangu. Baba amesemaje?
Mambo bado magumu.
Kwa nini?
Baba analazimisha nikubali kwamba mimi ndiye niliyechukua pesa hapa ndani.
Linawezekanaje hilo? Mbona maajabu?
Ndugu zako hawanipendi.
Wakina nani hao?
Naona wananitafutia sababu ya kuachana na wewe.
Sasa umekubali au?
Nawezaje kukubali ili hali mimi sijachukua pesa? Si nitakuwa najiongezea matatizo? Au wewe unalionaje mke wangu?
Sasa mmemalizaje?
Baba amenielekeza kwamba nihakikishe nampata mwizi aliyeiba pesa hapa ndani. Vinginevyo mimi ndio nitakuwa niliyechukua hizo pesa. Nimechoka sana mke wangu.
Mungu yupo upande wetu kila wakati.
Pande upi? Pande wa wewe na baba yako au pande yetu mimi na wewe?
Mimi na wewe ni mwili mmoja.